Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo tena, na Mungu atukuzwe, maana ametupa uhai wa kufika mara nyingine. Jina lake litukuzwe sana. Ni shukuru wote ambao wamehudhuria, walioko hapa na wale wanaotufuatilia wakiwa mbali. Lakini zaidi ya yote tunaendelea kumpa Bwana heshima na utukufu kwa namna anavyoendelea kututendea. Na niwakaribishe tu tena kwa mara nyingine katika somo la siku ya leo, somo ambalo linasema kutii. Labda nikualike ufungue Biblia katika sura ya 15 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, aya yake ni ya 22, ndipo ambapo tutaendelea kujifunza neno la uzima. Na nilisema kabisa kwamba tutakuwa tunapata muda wa kujifunza, lakini pia nilisema maswali tutakuwa nayo na majibu. Kwa hiyo katika 22 ya kitabu cha Samueli wa kwanza aya ya sura ya 15, Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako na litukuzwe. Kaa katikati yetu na utufundishe, maana we ni mwalimu kwetu. Tunanyenyekea chini ya mbawa zako, maana ndivyo ulivyo, katika jina la Yesu, amina. Labda tu waumini wenzangu niwakumbushe kidogo ya kwamba tunachojifunza ni kisa cha ajabu kidogo. Tuliweza kutoa nini kilichotokea nyuma ya kile tunachojifunza, ya kwamba wakati wana wa Israeli wanasafiri kutoka Misri wanakuja nchi ya ahadi kama Bwana alivyowaahidi, walitokea watu wanaitwa Waamalek chini ya mfalme Agagi. Biblia inasema wakawapinga njiani, na walipowapinga njiani, Biblia inaripoti Joshua akaenda akapigana nao. Kuna kisa kizuri kinachofahamika na watu wengi ya kwamba wakati Amaleki pamoja na Waisraeli wanapigana, basi Israeli walipokuwa wanapigana na Amalek, ilitokea Musa amenyosha mikono, Aruni na Uri wakimtegemeza. Basi mikono ya Aruni ilipopanda juu, Waisraeli walishinda, na iliposhuka Israeli walishindwa. Biblia inaripoti kisa hicho, na sio tu kuripoti hivyo, baada ya miaka 400 tukio hilo limetokea, Mungu akaenda kulipa kisasi kupitia mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli akaelekezwa na Mungu kupitia Samueli aende apige Waamalek na achinje kila kitu kilichopo, auwe wanaume, auwe wanawake, auwe kila kitu kilichoko hapo. Ikatokea mfalme Sauli akamwacha mfalme mwenzake anayeitwa Agag. Hapo ndipo mgogoro ulipotokea, na ndipo sura ya 15 inaripoti baada ya Sauli ya kwamba amerudi na nyara, vitu ambavyo aliambiwa aangamize, na ndipo ujumbe unakuja kupitia kwa Samueli. Mungu anasema, ninajuta, nimemtawaza huyu mtu, amekuwa ni mfalme, lakini amekwenda kinyume. Na ndipo ujumbe unatokea ya kwamba Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Wale ambao walikuwepo tangu mwanzo wa mikutano hii, tulianza kujifunza huyu Bwana ni nani, na nikaeleza Bwana kama ilivyotumika hapa kwa herufi kubwa, huyu ni Mungu wa Kiisraeli, na watu wote wanajua ukisema Bwana ambaye ni Yahwe tunavyosema kwa lugha tuliyozoea, lakini wao walikuwa hawawezi kutamka, maana neno hili ni takatifu. Kwa hiyo tukajifunza habari za huyu Bwana ni nani na watu walikuwa wanamheshimu kwa namna gani. Kwa hiyo nikaeleza hapa ya kwamba Bwana ni nani. Lakini pia tukajifunza somo linalosema Bwana huzipenda, na nikawaambia neno huzipenda sio kitenzi, hii ni nomino inayoonyesha kwamba, ndio maana wazungu wakasema the Lord has great delight, kwamba je, Mungu hupenda. Kwa nini wameweka as great? Kwa sababu hili neno likitumika kama nomino lina uzito tofauti na likitumika kama kitenzi. Kwa hiyo anaposema Bwana huzipenda, je, Mungu anataka nini? Je, Mungu anafurahishwa na nini? Je, Mungu anatamani nini kwetu? Na sasa pakawa na ulinganifu baina ya vitu viwili kwamba je, Mungu anapenda mambo haya mawili sawa sawa? Jambo la kwanza, Mungu anapenda sadaka ya kuteketezwa pamoja na dhabihu sawa sawa na kutii. Jana tukajifunza nini maana ya sadaka ya kuteketezwa na nini maana ya dhabihu, na nikaeleza ya kwamba sadaka ya kuteketezwa ni sadaka za wanyama kama vile ng'ombe, sadaka kama ya kondoo, sadaka kama vile ya mbuzi na sadaka za njiwa. Na nikaeleza sadaka hizi zingine walikuwa wanatoa watu kutokana na hali yao ya kipato, lakini Mungu hakuacha mtu yeyote. Aliyekuwa maskini alikuwa anatoa njiwa, aliyekuwa tajiri anatoa alicho nacho. Kwa madaraja yote Mungu akawa ameruhusu. Sadaka ya kuteketezwa ilikuwa mnyama anapoletwa, mwenye mnyama wake aliyemleta kwa Bwana anaweka mikono juu ya huyu mnyama. Akiweka mikono juu ya huyu mnyama, kuhani anachinja na kisha anawekwa, na moto unakula sadaka yote, hakuna kinachobaki. Lakini dhabihu ilikuwa inahusisha kuchinja kama huyu wanavyochinja sadaka ya kuteketezwa. Lakini dhabihu ilivyotajwa hapa, wanyama hawa hawa kama nilivyotaja hapa awali, walikuwa hawawekwi kwenye madhabahu kwa ajili ya kuteketezwa, bali walikuwa wanaliwa. Sehemu ilikuwa inaliwa na makuhani na sehemu ilikuwa inaliwa na wale walioleta, kwa maana ya waumini. Na ilikuwa na uzito mkubwa sana ukisikia sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, maana dhabihu ilikuwa inamwagwa damu, na sio tu swala la kumwaga damu, palikuwa na dhabihu iliyokuwa inabeba sadaka ya amani, kulikuwa na dhabihu iliyokuwa inabeba sadaka ya dhambi, na haya yote yalifanyika kwa utaratibu mkubwa sana, kiasi cha kwamba mwanadamu yoyote ili aweze kupatana na Mungu, wanyama hawa walihusika. Na nikaeleza kwa kina ya kwamba ukisema dhabihu, ipo mahali pekee palipokuwa panamnyoshea Yesu Kristo ya kwamba atawekwa msalabani. Na ndio maana ukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza anasema yaliyopita yalikuwa kivuli, na Yesu Kristo mwenyewe alikuja kuwa ni halisi. Swali la kujiuliza, kama hiyo ndiyo thamani ya sadaka, kama hiyo ndiyo thamani ya dhabihu, kwa nini afanye ulinganifu Samueli? Anasema, je, Bwana anapenda sawasawa kati ya sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, sawasawa na kutii? Sasa jambo la msingi ambalo tunatamani kujifunza siku ya leo, ili uweze kulinganisha baina ya pande mbili, lazima ujue vitu vyote kwa uzito wake, ili kutoka hapo ndipo tupime usawasawa. Maana kama huku kuna mzani unao, uweze ukajua ni mpaka ujue kwamba je, hii ni kilo 2, ili ukiweka huku ziingie kilo 2 zile zile, ndipo utakaposema kuna mzani umebalance. Kwa tumejifunza sadaka ya kuteketezwa pamoja na dhabihu, na kwa sababu analinganisha na sauti kutii, lazima tujifunze kutii ni kufanyaje. Alafu kesho tutajifunza sauti ya Bwana ni nini, alafu tutaendelea. Kumbuka hili ni swali anauliza, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Sasa kutii ni kufanyaje? Ili tuje tulinganishe, maana uzito wa sadaka tumeuona, na yeyote aliyekuwa anatoa sadaka tofauti na Mungu alivyokusudia, jambo lililompata halikuwa la kawaida. Watu walikufa, watu walipata magonjwa, mataifa yalilaaniwa, na Mungu alikuwa mkali kabisa kwa yeyote ambaye alitoa kinyume na maelekezo. Na kwa nini Samueli alinganishe? Siku ya leo somo linasema nini maana ya kutii? Kutii ni nini? Kutii ni nini? Neno kutii kwa Kiswahili cha kawaida ni kukubaliana na maelekezo yote yaliyotolewa. Lakini ukienda kwa Waebrania ambao waliandika Biblia kwa upande wa Agano la Kale, ni tofauti kidogo, kwa sababu kuna maneno ya Kiswahili mawili yanayotafsiriwa kwa kuingiliana, interchangeably, yani unaingiliana, neno hili na hili linakuwa na tafsiri moja. Lakini Kiebrania neno kutii, anatumia neno shama. Jamani tuseme shama. Jamani tuseme shama. Shama alipotumia neno kusikia na anapotumia neno kutii, neno linalotumika ni moja ambalo ni shama. Na Waebrania kila ibada wakienda lazima waseme Shama Israel Elohen Adonai Ahadun. Kila ibada wakienda lazima waimbe Shama Israel, sikilizeni Israel, Elohenu Mungu wenu Adonai ni mmoja. Kwa hiyo lazima waimbe. Na unajua hizi lafuzi zinalingana na za upande ule wa pili. Kwa hiyo kwa sababu wanatumia chanting, kwa hiyo wanasema Shama Israel Elohenu Adonai Ahad. Wale wanasema kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun kufuwan ahad. Kwa hiyo zinapelekana. Kwa hiyo hao wakati wanasema lazima waimbe kwamba Mungu ni mmoja, na wanasema sikilizeni Israel, lakini tafsiri yake kila ibada wanamaanisha Israeli lazima mutii. Sasa swali linabaki, nini maana ya kutii? Nini maana ya kutii? Nini kutiliwe mkazo? Na juma hili la maombi lina moto unaosema kutii ni bora kuliko dhabihu, na tumeiona dhabihu ilivyokuwa bora. Kwa nini utii uzungumziwe? Kwa nini utii? Utii maana yake ni nini? Neno kutii kama nilivyolisema Kiebrania ni shamaa, limetajwa ndani ya Biblia ya Kiebrania mara 1159. Na niliwaambia ukiona neno limetajwa zaidi ya mara moja, mwandishi anachokusudia kama neno limejirudia namna hii, msisitizo wake ni mkubwa. Wazungu wanasema that word is emphatic. Hilo neno litakuwa na msisitizo mkubwa. Kwa hiyo neno shamaa ambalo limetafsiriwa kutii limejirudia mara 1159 kwa uzito wake huo mkubwa. Haya yote yatakuja kutuambia kwa nini likaziwe namna hii. Likaziwe namna hii. Neno kutii kama nilivyosema, ukichukua tu kwa hali ya kawaida tunasema ni kusikiliza kwa makini maelekezo yanayotolewa, lakini huku ukinyenyekea chini ya mamlaka inayotoa maelekezo, na tendo lake litakalotokea, huyu anayesikiliza hasikilizi na kuacha, ila anasikiliza na kufanyia kazi yale ambayo yamezungumzwa. Neno kusikia, neno kusikia kama linavyotumika hapa sio kitendo cha mara moja. Wanazuoni wanalisema ni active, ni neno ambalo msikilizaji Hasikii tu kwa kawaida, analisikia kutoka ndani ya vina vya moyo, anavisikia kwenye roho yake kwa ndani, na anapolisikia wanasema it's not one event, sio tukio la mara moja, but it is ongoing process, ni zoezi endelevu lisilokata. Yaani akisikia mara moja, ile mwangwi unaendelea kugonga na kurudi, unagonga na kurudi, unagonga na kurudi. Kama aliambiwa usizini, kwa kila namna apite mwanamke kwa vasheni yake, vyovyote atakavyokuwa, maadamu aliambiwa usizini, huyu mwanamke awe na shepu aweje, kinachogonga moyoni ni usizini. Sio ya kwamba hatuzinigi wenye hivi, wenye hivi, hawa ni halali yetu. Linajirudia rudia. Haleluya Bwana. Huko ndio kutii. Neno kutii linaenda mbali sana kusema mtu yeyote anayekuwa mtiifu atafanya kile kinachompaswa kufanya bila uangalizi wa karibu. Maana yake ni nini? Mtu yeyote mtiifu hafanyi kwa sababu kuna mtu anamwangalia wakati huo. There is no supervision. Hakuna uangalizi wa wakati huo kwamba wananiona. Hapana, huko ni kuvizia. Yaani unakuwa mwaminifu iwe gizani, inakuwa mwaminifu iwe usiku, inakuwa mwaminifu ukiwa Kahama, unakuwa mwaminifu ukiwa Katoro. Kuna watu hata ukiwauliza, dada umeolewa? Nimeolewa ila sio kivile. Sijaolewa sana. Yaani nimeolewa ila sio kivile. Kuna watu wanakuwa Wakristo mchana, wakifika usiku sio Wakristo. Wanakuwa Wakristo wakiwa kwa wazazi wao, wakienda chuoni ni wengine. Wanakuwa Wakristo wakiona waumini wenzao, wakibaki wenyewe ni watu wengine. Utii hauangalii uangalizi wa wakati huo, kwa sababu huyu mtu anayetii ni yule anayeitikia sauti ya Mungu baada ya kuisikia kwenye vina vya ndani. Hii sauti inajirudia rudia kwenye maisha yake, ikiendelea kumkumbusha ili aendelee kufanya kile ambacho mbingu zinakusudia kumwambia. Maana yake nini? Kama huyu mtu aliambiwa zaka ni ya Bwana, hakutakuwa na mazingira. Sio kwamba mtoto aliumwa, neno moja nalolijua, zaka ni ya Bwana. Jana nilimaliza hapa kuhubiri, nikakutana na mzee Butoke. Mzee Butoke akaniambia, unajua zamani zile, yeye akiwa ndio hapo na yeye anachupukia chupukia hapo. Mzee huyu atokea kuna mahali ameenda, kuna miti imepandwa, miti ya machungwa. Mzee amefika na anasema, chuma machungwa ambayo hubebi, sio kuiba, na hata hivyo unachuma kwa mtu unayemfahamu. Kwa hiyo akafika na njaa zake, anataka kuparamia mti, mtoto mdogo akapiga kelele, mti hauliwi. Sema si machungwa haya. Akasema ni ya Bwana, hayaliwi. Mimi ni mchungaji, anasema hata wachungaji hawali. Maana yake nini? Huyu kijana anasikia sauti inayomkumbusha, anasikia sauti inayomwambia maelekezo yanayopaswa kufuatwa. Huko ndiyo kutii. Labda tu niwaambie, kutii ni jambo linalohitaji moja, ufahamu, na huku likiingia kwenye vina vya ndani kabisa vya maamrisho ya Mungu. Na ndiyo maana wana wa Israeli wanakumbushwa kila wakati ya kwamba ili wawe salama ni lazima waisikie sauti ya Bwana. Utii ndiyo kiini cha ibada yoyote. Kutii ndiyo maisha. Ibada yoyote itakayofanyika pasipo kutii, hiyo ibada imekufa. Ukiangalia hili neno namna lilivyowekwa hapa, kwa namna linavyofanya upatanisho wa kilugha, wa kisarufi, namna lilivyokaa hapa, Lina maana pana sana, ieleweke. Neno kutii kama lilivyotumika hapa halina maana nyingine isipokuwa kutii. Sio unabii, sio nini. Maana yake ni kusikia maelekezo huku ukinyenyekea, na unaposikia unafanyia kazi. Sio swala la kwamba nilisikia nikaacha. Lina maana hiyo hiyo, ni maana hiyo hiyo, ni kutii. Haina maana nyingine isipokuwa ni kunyenyekea huku ukifata maelekezo yanayotolewa na Mungu mwenyewe. Neno kutii kama lilivyotumika mahali hapo lina uzito mkubwa ambao unamtaka anayetii anaposikiliza maelekezo ya Mungu isichukue muda wa mchakato. Anaposikia afanyie kazi. Akiambiwa kuzini, kama ana mke wa nje anaacha mara hiyo hiyo. Neno hili lilivyotumika hapa, huyu mtu anayesikia akiambiwa zaka ni ngapi aitoe wakati huo huo. Anapoona jambo hili ni la kiroho wakati huo huo. Sio swala wa kusubiri na sio swala la kungojea, sio swala la kesho. Kwa namna neno hilo linavyotumika hapo, linamtaka anayetii aingie moja kwa moja kwenye vitendo vya kufanya neno linavyomtaka na sio kungoja. Anapaswa kuwa na immediately response, aweze kuingia moja kwa moja kwenye utekelezaji. Neno hili kutii linachukua jumla yote ya uaminifu na uwajibikaji wa mtu anayesikia ili kuunganisha vina vya moyo na anayetoa maelekezo. Maana yake kutii kunajumlisha mahusiano, na ndicho hasa kiini cha neno hili hapa tunachokizungumzia. Ili uweze kutii ni lazima uwe na mahusiano kati yako wewe na anayetoa maelekezo. Mahusiano ambayo hayakatiki, mahusiano ambayo hayana hali, mahusiano ambayo wewe unakuwa na mahali unasema hata we Mungu unajua, kwa hapa kwa mimi ni binadamu ningefikia wapi? Hapana. Haya mahusiano ni ya ndani na yanagusa vina vya ndani vya huyu anayetoa maelekezo na yule anayehusiana naye. Je, ikiwa mtu atatii, Mungu anaahidi nini? Ikiwa huyu mtu atakuwa na vina vya ndani kabisa vya mahusiano na kuisikiliza Mungu anachokisema, atakuwa na nini na Mungu anamchukuliaje? Kwa nini leo tuseme kutii ni bora kuliko dhabihu? Kwa nini leo tuko hapa tung'ang'ane na habari ya kutii? Kwani mbingu zinachukuliaje mtu anayetii? Tufungue Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasomeka, itakuwa utakaposikia. Na niliwaambia maneno haya mawili yametafsiriwa kwa kuingiliana. Mwingine bado anaweza anasema itakuwa utakapotii. Na nimewaeleza kesho tutajifunza sauti ya Bwana ni nini kesho. Hicho ndio kipengele chetu. Kutii nini? Anasema sauti ya Bwana. Swali, sauti ya Bwana ni nini? Ila leo kwa sababu ni kutii, anasema itakuwa utakaposikia. Lakini neno la Kiebrania lililotumika kusikia na lililotumika kutii ni neno moja, shama. Kwa hiyo hapa ingekuwa rahisi tu kusema itakuwa utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sikiliza, kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zitakujia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana, ama unapotii sauti ya Bwana Mungu wako, utabarikiwa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
Na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakako kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana atayamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utiayo mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama ulivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Jamani, mnasemaje? Sasa wananzengo wanapendaga haya. Utabarikiwa. Sasa niliwaambia hivi, haya yote kumbuka yanakuja kama matokeo. Kwani mmesikia alichokisema? Utakaposikia sauti ya Bwana na kufanya maagizo yake ndipo utakapobarikiwa. Ila dunia ya leo inataka hivi, utabarikiwa, pokea magari, utakuwa wewe, wakija maadui. Kumbe siri ni moja. Kabla ya kutaka matokeo, taka mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hakuna matokeo bila mchakato. Na ndio maana kizazi cha leo kinataka matokeo. Kijana anataka awe na funguo tatu. Sasa nikijua, najua nikiwa naendesha, unajua nini, funguo tatu. Sasa sio swala la one night, halitokei tu mara moja. Ukimwona leo mtu ana funguo tatu, muulize historia yake, ali struggle. Sio kwamba tu ametokea. Na ndio maana vijana leo wanatafuta funguo tatu, anabeti, anachana mikeka, unajua, ili kupambana na hali. Sikiliza niwaambie, hamna namna yoyote ya kuingia shortcut. Matokeo yote yana mchakato. Bwana asifiwe. Hamna kufanikiwa kusiokuwa na mchakato. Hamna. Ukitaka matokeo, yani hivi, ukitaka heshima kwa mke wako, heshima haitokei tu. Heshima ina mchakato. Unaheshimu na mheshimu mwenzako, atakuheshimu. Mwanamke ukimpa unga anakupa ugali, ukimpa mchele atakupa wali. Ukimtukana, sikilizia matokeo. Wewe ukimwambia wewe mchinga, kwa sababu kwa hali ya kawaida, mzee Butoke, wanaume wana maneno 6,000, wanawake wana maneno 24,000. Japo hali itaamua kutokana na huluka alionayo, kama ni sanguine ama melancholy ama choleric ama phlegmatic. Ila kwa hali ya kawaida kila kundi kwa namna yake. Yaani kama mwanamume ni sanguine, mwanamke ni sanguine, tegemea mwanamke kuwa na maneno mengi kuliko mwanaume. Sasa wewe ukiwa na maneno 6,000, wenzako 24,000, unagombania nini hapo labda? Kwa sababu maana yake nini? Anaingia kwako mara ngapi? Mara 4. Yaani wewe ukisema neno moja, ona pua yake, yeye ameshakwambia ona pua yake, ona miguu yake, ona na komwe lake. Utaweza hiyo kitu? Huwezi hiyo kitu. Nini ninachokisema hapa? Ninachokimaanisha ya kwamba kile unachokitaka kitokee, hakitokei tu, kina mchakato. Na ndio kwenye hali ya kiroho ndivyo ilivyo. Kabla ya kutaka magari, kabla ya kutaka baraka, kabla ya kutaka afya, kabla ya kutaka nini, kanuni iko wazi. Anasema ili wewe uwe taifa takatifu, ili wewe nyumba yako ibarikiwe. Na nimemshangaa Mungu, Mama Butoke, kumbe hata vyombo vya kukandia na vikombe navyo vina baraka. Kwa hiyo ukiona nyumba ya mtu hata vikombe havina mishikio, kwa sababu vimetamkiwa baraka, vimeambiwa hata vyombo vya kukandia ngano vina baraka, lakini havitabarikiwa ni mpaka utakapoisikia sauti ya nani jamani?
Maana yake ni nini? Na ndio maana Biblia inasema utii ni bora, utii ni bora, utii ni bora. Kuna jambo la msingi Mungu analolikusudia kwenye mambo ya kiroho. Hauwezi kubarikiwa, na kubarikiwa kama matokeo ni mpaka mchakato utokee. Kwa hiyo Mungu yuko serious na jambo hili anaposema Samueli, je, Mungu hupenda vitu vyote sawasawa kati ya dhabihu na sadaka ya kuteketezwa pamoja na utii? Sasa kutii nimekuelekeza na matokeo yake ni baraka. Sasa huyu ikiwa ametii ndipo anapata matokeo haya. Hivi je, ikiwa huyu mtu hajatii nini kitaambatana naye? Usisahau hilo nalo, ili na wewe ujipime kwamba hivi unavyovipitia ni vitu gani? Maana hali iko hiyo. Matokeo ni mawili. Matokeo yanaweza kawa hasi na matokeo yanaweza kawa chanya. Mwenye kutii ana matokeo haya, usipotii kuna matokeo haya ambayo nayo ninaenda kuyasoma ili wewe nawe ujione. Na ukweli ni kwamba ukigundua ya kwamba kuna shida mahali, kuna shida mahali, kuna kitu ambacho unapaswa kukizingatia. Unapaswa kukizingatia. Neno kutii kuna uzito mkubwa ambao Mungu anauangalia kwa namna nzito. Hebu twende katika aya ya 15. Sura ni hiyo hiyo katika kitabu cha 28 Kumbukumbu la Torati aya ya 15. Hebu tuache hivyo kidogo kabla sijaingia hapo, nimalizie, maana niliishia 11. Nimalizie zile baraka alafu niingie hapo. Anasema Bwana atakufanya uwe wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atawapa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yake ya mikono. Nawe utakopesha mataifa wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana. Msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo, kwa lolote, kwa lolote, kwa lolote, kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Amesisitiza kwa lolote. Sasa kesho tutakapokuja kujifunza nini sauti ya Bwana, maana uzuri anasema utakapotii sauti ya Bwana. Sasa leo unaweza ukaniambia, pastor, hujaniambia nitii nini, ila inaitwa sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ni nini? Kesho tutaiangalia vizuri, lakini hapa tumeona faida za kuendelea kutii. Faida ni nyingi na watu wanazitaka, wanataka wabarikiwe. Ukizungumzia habari ya mvua, mimi awamu hii ndio nimeshangaa. Kwa sababu toke ulisikia kisa kilichotokea hapa jimboni kwetu NGBF, wilaya inaitwa Nyang'hwale. Mchungaji wa ule mtaa Msabato, na ile wilaya yote ni mtaa mmoja wa kikanisa. Ikafika mahali akawa anapita kwa washiriki anakusanya zaka za wanyama na sadaka. Wananzengo wa kile kijiji wakaanza kucheka. Kwa Sabato mna akili, mnakusanya ng'ombe kabisa. Nyinyi akili hamuna, yani na masala muli na makoye. Wakawa wanamalizia muli na nyinyi mtakuwa ni masala munda. Akili ziko tumboni, haziko wapi? Kichwani. Kawa asubuhi, kawa jioni. Ikaanza kunyesha mvua ili watu waanze kulima. Mvua ikaanza kukata kona. Hapo Nyang'hwale. Hebu toke ni shahidi, umesikia kile kisa. Yaani shamba hili la Msabato hapa amepakana na asiyetaka kutoa. Inanyesha hapa shwa. Alafu inaruka. Unajua nyinyi mnaleta utani kweli. Ikanyesha hapa shwa. Ikanyesha na pale shwa. Unajua kilichotokea? Wakaenda kukagua mashamba yao wao kwa wao. Sema kwa fulani ilinyesha, ilinyesha. Wewe? Mimi imenyesha, haijanyesha. Na jirani yako sema kijiji walipoona hivyo wakamwambia sasa tuwaambie kitu.
Amwambieni mchungaji yule wa Sabato aje achukue ng'ombe zake. Kwa hiyo pasta amepitia pitia, sio habari za nchi za mbali, na waambia ni za hapa hapa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi hivi sisi tunaona kwa macho. Ahadi inasemaje? Utakaposikiliza sauti ya Bwana, Bwana atanyesha. Haleluya. Kwa hiyo ni vitu halisi, ni vitu halisi. Na unajua, labda tu nikuambie, yeyote atakayetii sauti ya Mungu ana ujasiri wa kuongea naye. Kwa jimbo letu hili sasa hivi ndio mtaa unaoongoza kwa matoleo. Ana wale wananzengo na wao wameelewa kwamba hapa tusipotoa hapanyeshi. Kwa hiyo wanaotoa sio wa Sabato tu, na hata wananzengo nao wameamua sasa, tupeleke kwa mzee. Unakuwa na ujasiri wa kuongea na Mungu unapoitii, unapoitii. Sasa haya ni matokeo chanya ya kuitii kila anachokisema utii, kukubali kusikiliza, na sio kusikiliza kwa muda. Unasikiliza huku ukifanya kazi. Yaani pasta amekutembelea hajakutembelea, bado unabaki kuwa mwaminifu. Uko na mume wako, hauko na mume wako, ndio unaokutana nao ni vishawishi, lakini kwa sababu Bwana ndio aliyosema, wewe unabaki kutii. Wewe ni kijana, utii sio mbele ya wazazi tu. Maana kuna watu wakiwa hapa mbele ya wazazi wao ni watii, wakienda chuoni wanaolewa kama kawaida tu, wanaolewa, wanakuwa under one roof, wanakaa na watu wakija huku ni watoto wadogo, wakienda kule ni watu wazima. Labda tu niendelee kidogo niseme hivi, kinyume chake ni nini, ili na wewe ujitafakari, alafu upime kwamba kwa sababu swala la utii ni swala nyeti sana kiroho. Je, wewe unaangukia wapi? Katika 28:15 Kiswahili kinasema hivi, lakini. Umewahi kusikia sentensi inaanza na lakini? Ukiona lugha yoyote ukianza sentensi moja na sentensi ya pili, hapa tunakuwa na viunganishi. Ila ukiona wazo la kwanza, sema bwana, huyu mama alipika chakula kizuri tamu mno, lakini nini kinachofuata hapo mbele? Kuna shida hapo. Huku ameanza, ukitii utabarikiwa, ukifanya nini utabarikiwa, ukitii utafanya hivi, ukisikia utafanya hivi. Na nimewaambia neno kutii na neno kusikia linavyotumika ni neno moja tu la Kiebrania, shama, ambalo ni kusikiliza na kutii. Unasikiliza ukitenda kile ulichokisikia bila kupuuzia. Sasa sikiliza, anasema lakini katika 15 anasema lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana, ambayo nimewaambia una sawasawa na kusema usipotaka kuitii sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani, italaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako, utalaniwa uingiapo, utalaniwa utakapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako na kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata utakapokwisha kuondoka katika nchi uingiayo na kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kuwashwa kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni na uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele za adui zako utakaowatokea juu ya njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba, na utatupwa huko na huko katika falme zote za dunia. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa dunia, pasiwe na mtu wa kukufukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri. Mang'ondi haya ndio mang'ondi haya ni mang'ondi. Mzee Butoke, ukisema bawasiri huenda wasielewe, lakini ukisema mang'ondi wanaelewa. Bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuwazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama papasavyo kipofu gizani, wala hufanikiwi katika njia zako. Nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba na hautakaa. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako watachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utakanyagwa, utanyang'anywa punda wako mbele za uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako watapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia na kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonwayo na macho yako utakapoyaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito, usipopata kupozwa tokea wayo na mguu, utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua. Haya yote waliahidiwa wana wa Israeli, ikiwa tu hawatasikia. Na ndio maana kila ibada utasikia Shema Israel Elohenu Adonai Ahad. Sikiliza Israeli, Mungu wenu ni mmoja. Kumbe kuna watu wanapitia shida. Unajua sisi tunakimbiliaga kwa Ayubu. Unajua hakutenda dhambi, yanatokea, lakini jichunguze baba. Ni neno limesema. Kwa anaposema kutii lazima uangalie. Sasa kesho tutajifunza unatii nini? Maana leo ni imejificha ficha. Unatii nini? Sema sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ni nini? Ndio hiyo. Ili tunapoendelea tujifunze, tulinganishe. Maana tumeshaona dhabihu na sadaka ni nini, na sasa tumeona habari ya kutii ni nini. Ni kusikiliza. Unaposikiliza, unachokisikiliza kile cha Mungu unakifanyia kazi. Kama umesikia sauti ya Mungu inakuambia mpira sio jambo zuri, wewe achana nalo bila kujali ulikuwa mshabiki namna gani. Mapenzi ya Mungu yanapokutana na mapenzi ya mwanadamu, ya mwanadamu yanapaswa kushuka. Hata kama wewe ulikuwa mwanaume ambaye hauwezi kutulia, ukimwona mwanamke huwezi, kichwa shingo inakuwa kama feni, huwezi kujizuia, kwa sababu Bwana amesema. Haijalishi tamaa ulizonazo, unasema kwa ajili ya Bwana na achana navyo. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa namna ambayo nyimbo za dunia zikipigwa, unajua kuna watu wana maisha mchanganyiko, wakisikiza nyimbo za Injili wanabarikiwa vile vile, wakisikiza za duniani napo wanagusa moyo. Sasa wewe ueleweki, umekuwa kama chura. Unajua chura, mzee Butoke, huwezi kujua. Hivi wewe wakikwambia describe the pose of chura, elezea pozi la chura. Hivi chura pale alipo amekaa, amechuchumaa, amesimama, amechutama, haieleweki. Lazima ujipambanue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kukaa upande wa Bwana, na nataka niwahakikishie upande wa Bwana unalipa na chenji inabaki. Matokeo ya kukaa upande wa Bwana ni salama siku zote. Tusimame. Wimbo nambari 128. Kuamini na kutii.
Nataka niamini na kutii pia. Wimbo 128 tumeshajifunza. Je, Bwana hupendezwa na mambo yote sawasawa kati ya kutii pamoja na dhabihu na sadaka za kuteketezwa. Tumeshajifunza pande hizi mbili na umuhimu wake wote. Tuliona sadaka na umuhimu wake. Tumeona kwa nini aseme hii nyingine ni bora kuliko hilo. Ndivyo tunavyoendelea. Anaposema kusikia sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ni nini? Ni jambo gani? Ni lazima tuelewe. Kwa nini afikie mahali aseme hivyo? Lazima tuelewe. Na anafika mahali anasema kusikia kuliko mafuta ya beberu, maana yake nini? Alafu baadaye tutaendelea anaposema maana kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni sawasawa na ukafiri na vinyago. Ukafiri maana yake nini? Maana tumekuwa tukisikia tu ndugu zetu wanasema ya kafiruna, hawa ni makafiri. Kafiri ni nani? Kwa nini alinganisha na vinyago? Kwa nini? Hayo ndiyo yote ambayo tutakuwa tunajifunza juma hili. Bwana akusaidie na Bwana anisaidie. Kila anachokusudia kitokee katika maisha yangu. Waumini wenzangu na wale wanaotufuatilia mbali, usikimbilie matokeo, taka mchakato. Leo dini ni nyingi. Njoo una muujiza wako. Muujiza upo kwako. Kuna vitu unavyopaswa kufanya ili uweze kutokea hapo. Usiseme dini haina masharti. Masharti yapo, maana mbingu ndio zilizoweka. Ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya hivi utapata hivi. Hayo ni masharti yako wazi. Leo tunaambiwa kutii. Wimbo 128, waongozaji wa wimbo huu, karibuni tuimbe kwa furaha. Imba ukitafakari ya kwamba je, unatii? Utii upo? Na haya yanayokupata yanakupata kama matokeo ya nini? Kama ni baraka, umefanya kweli sehemu yako kama Bwana anavyokutaka utii, uambatane na baraka. Na kama ni haya mabaya yaliyokupata, je, jihoji, ujichunguze, uangalie, uangalie, uangalie. Anasema utakuwa na mke lakini watalala na wengine. Utajenga nyumba hautapata, utaugua, utapitia hayo yote. Kwa nini anasema lakini usipotii na kukubali? Kuamini, kutii pia. Jioni ya leo.
Namwandama Bwana kwa aliyonena, njia zangu huning'azia, na nikimridhisha atanidumisha, taamini nitii pia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukatii. Giza sina kwangu wala hata wingu, yeye mara huviondoa. Wala wasiwasi, sononeko basi, taamini nitii pia. Kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukatii. Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi hunilipia. Badala dhiki, vivyo hubariki, taamini nitii pia. Kuamini njia pekee ni Nitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kumtoa, napata fadhili na radhi kamili, taamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nitafurahia na kutumaini majumbani na njia njia, agizo natenda nikitumwa wenda, kuamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati.
Bwana Yesu asifiwe. Kuamini na kutii pia. Kila mara nikifika mahali panaposema Yesu alitolewa ili nipate fadhili kamili, nagundua nikifika hapo kila yaliyo yangu nikimpa yeye nakuwa salama kwa jina lake. Na jioni ya leo ningelitamani tuingie kwenye maombi. Haya maombi itakuwa ni jambo lako wewe na Mungu. Kuna kitu kimoja nakifahamu. Mambo ya kiroho pamoja na kanisa pamoja na familia ni jambo la mtu moyoni mwake. Swala la kutii hauwezi ukalipima tu kanisani. Siku moja mzee, tulikuwa tunatembelea waumini, mimi na mchungaji mwenzangu. Mchungaji akaniambia hivi, "Pastor, omba naye huyu. Huyu hahitaji maneno mengi. Huyu shukuru tu Mungu amuongezee kipato, maana ni mwaminifu sana." Hayo ni maneno ya pastor. Bahati nzuri pastor akatoka, maana yule bwana alikuwa na duka, na mnavyofahamu maduka yana patakatifu na papatakatifu mno. Pana sehemu ya kwanza na kule ndani. Kwa yule bwana akaniita, "Pastor, njoo huku sasa." Tulipofika kule ndani akaanza kulia. Sema, hii imekuwaje? Na sasa unajua mwanaume akilia, msaidie tu kupiga hapa kwenye shingo ili alie sana, maana ni dawa. Mimi nikawa namwambia, uwezo kumwambia basi basi, endelea endelea endelea. Maana mimi ndio kazi yangu hiyo. Kaambia endelea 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 endelea. Baba akapiga akapiga. Alipomaliza akaambia pastor basi, na mimi nikamwambia basi sasa. Yaani yeye mwenyewe ndio akamwambia basi, na mimi nikamwambia basi. Akaambia pastor ninalia. Nikamwambia kwa nini unalia? Akasema pastor hanijui. Anachokiona pastor kwenye jicho la kanisa ni kweli milioni 2, milioni 3, lakini leo nimelia kwa sababu mnanijua kuwa ni mwaminifu, lakini mbinguni wananijua mimi ni mwizi. Akafungua draw, akamwambia pastor, hii nayo ni zaka ya Mungu, nilitaka niingize kwenye mizunguko, lakini kwa sababu mmefika, Bwana aniokoe. Akampigia simu muhazini, akamwambia epushana na laana, akajiwa, zile hela zikaenda. Kwa hiyo kuna namna sisi tunavyotafsiriana. Unaweza ukasema huyu ni mwaminifu, lakini nataka nikuambie uaminifu wa mtu uko moyoni. Hata huyo mume uliye naye, sema huyu mume wangu hanisaliti. Hajawahi kufumania message.
Na huyu aliyeseviwa injinia fundi bomba wani. Ukichua huwezi kuelewa utii wa mtu na Mungu huko ndani. Na sisi hapa wote tulioko hapa tunajua. Mimi huwa nasema hivi, hata sasa hivi Yesu akatokea shwa, ni hamjambo? Hatujambo Yesu, shikamo, marahaba. Twende mbinguni sasa hivi. Kama una shida nakupa dakika moja utubu, utakuwa na muda wa kupoteza wewe. Kwa nini? Unajijua. Yaani utaingia moja kwa moja kwenye point. Baba, unataja haraka haraka shida zako, maana unajijua. Kwa kumjua pasta wa kweli sio swala la kuhubiri hapa. Hapa sio swala la pasta wa kweli, sio kipimo cha kuhubiri na kupiga kelele. Kumjua mtu kwa mwaminifu sio vile alivyo, ila yeye na Mungu wanajijua, na hicho ndicho anachokitaka wewe na yeye mjuane. Tutaimba wimbo 135, saa heri ya maombi. Na hili kila mmoja ataanguka miguuni pa Yesu. Wewe unajua utii ulionao kwa Mungu, unaitii sauti yake kwa namna gani? Na kesho tutajifunza sauti ya Bwana ni nini kwa kina kabisa. Wewe unajua mahusiano yako ulionayo na Mungu, unajua unavyoishi, wewe unajua. Kwa hiyo muelewane naye, zungumza naye, teta naye. Unapohisi udhaifu mwambie Yesu niokoe. Sio tu swala la zaka na sadaka. Swala la zaka na sadaka ni matokeo tu ya mahusiano. Mimi nataka nikuambie hivi, mwanaume anayeweza kula mke wa mke, mke wa mtu, kula zaka na sadaka, hilo sio shida. Kwa hiyo kuna mahali ambapo akikutana na Mungu, haya nayo yatakuwa ni matokeo. Yaani inafika mahali mtu ni muhuni, anafanya nayo yafanya. Ikifika mahali, ndio maana ile juma la uwakili tunachokitaka ni kukutana na Mungu. Ukikutana na Mungu matokeo yatakuwa sawa. Kwa hiyo mtu anawaza kama mimi ni mzinzi na Mungu anajua, sasa nimpelekee zaka na mimi ni muhuni. Kwa hiyo anaona hapa bora tu ikatae. Kwa hiyo issue ni kukutana naye. Ukikutana naye kuna matokeo mengi yatakayotokea kwako, kwa sababu baraka zitaambatana na wewe, utakuwa na kitu pia cha kufanya kwa ajili yake. Cha msingi, tafuta uzi wa kuungana na Yesu. Saa heri ya maombi. Tuimbe wimbo 135. Taimba beti la kwanza, la pili, tutaingia magotini. Naye tukinyanyuka tutamalizia. Mzee Butoke tutakuja kuomba kwa ajili ya watoto wa Mungu. 135.
Saa heri ya maombi, saa kwako tunarudi, sumbuko la kuondoa shida zetu na pungufu taabuni mara nyingi roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saa heri ya maombi, twapeleka dhiki zetu kwake aliyeahidi
Karibuni tuabudu kwa njia ya maombi. Labda tu nikutie moyo, wewe tafuta mahusiano na Bwana, usisumbuke kutaka vitu. Baba na madeni, tutakuja tu kuombea hayo mambo kwa wakati wake. Wewe mwambie Yesu, nisaidie niwe na mahusiano. Pale palipokata mahusiano, omba hapo, omba toba, omba msamaha. Matokeo ya baraka yenyewe yapo, yatatokea tu ukihusiana naye. Kwa hiyo wewe tafuta mahusiano na Bwana. Wewe dada unayenisikiliza kule kule mbali kabisa kwenye vyombo vya habari, wewe kaka unayefuatilia kule mbali, una changamoto, usiombee vingine, tafuta mahusiano, tafuta kumtii, tafuta kufata maelekezo kama anavyofanya, kama anavyoagiza, maagizo yote, na mengine yote yatatokea kuwa ni baraka.